Gamondi awashika. Upo uwezekano mkubwa wa kiungo mshambuliaji mpya wa Yanga mo Ivory Coast Pacome Zouzoua kuanza katika kikosi cha timu hiyo kitakachovaana dhidi ya Asas FC nchini Djibouti. Yanga itavaana dhidi ya Asas katika mchezo wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika utakaopigwa Jumapili kwenye uwanja Azam Complex Mbagala jijini Dar es Salaam. Pacome kwa michezo miwili ya mashindano aliyocheza Yanga ya ngao ya jamii dhidi ya Azam FC na Simba alianzishwa benchi na kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe amesema kuwa wachezaji wao wapya wa kimataifa walioanza benchi katika michezo iliyopita akiwemo Pacome, Hafidh Konkoni wapo fiti na tayari kuanza kucheza michezo ijayo ikiwemo dhidi ya Asas. Kamwe amesema kwamba kilichobakia ni suala la kocha Gamondi kuwapa nafasi ya kumwanzisha katika kikosi chake baada ya kuwepo fiti kwa 100% kucheza mchezo huo. Ameongeza kwamba wamepanga kutumia mchezo huo kutuma salamu Afrika na kuiambia Afrika kwamba timu yao imerudi katika ligi ya mabingwa Afrika kwa kupata ushindi wa kwanza mnono dhidi ya Asas. Nikinukuu anasema kuwa Jumapili tumepanga kuitumia kutuma salamu Afrika na kuiambia Afrika kuwa Yanga imerudi ligi ya mabingwa Afrika kwa ushindi mnono tutakapocheza dhidi ya Asas. Kwani msimu uliopita tulicheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika na sasa tumekuja kivingine katika ligi ya mabingwa Afrika. Tunajivunia usajili mkubwa ambao tumeufanya wa wachezaji wakubwa wenye uzoefu wa kucheza michuano hiyo. Wapo baadhi ya wachezaji wapya ambao tayari wameonyesha viwango vyao na kukubalika. Sasa zamu ya wengine ambao bado hawajaonyesha ubora, na hapo namzungumzia Konkoni na Pacome tuliwasajili kwa ajili ya michuano hiyo, amesema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.